Ndoto zangu mimi ni kwenda mjini kubadilisha maisha yetu hapa nyumbani. Au unaridhika na hichi kijumba chako cha udongo?
Hivi wewe mwanangu unaweza kuolewa tu basi? Ukumbuki kuhusu mikoba?
Ish.
Umelisahau?
Wewe. Hapa mama, naomba tu uniache. Unipige uniue. Unisiwe mikoba yako. Mwenyewe hapo ulipo unakauka. Hujioni huruma mtu mzima unapokauka afu na mimi ndo kaonyesha mikoba yako. Sitaki.
Mkiwa nakauka mimi.
Sasa jioni.
Sasa mikoba utaichukua, nitakukabidhi. Na wewe utakauka kama ninavyokauka mimi.
Saumu! Saumu! Wewe Saumu wewe!
Jamani tunakuja. Nini shoga yangu, mbona niita hivyo?
Shoga yangu vinavyokuambia, nimeibiwa mzigo wako.
Umeibiwa?
Ndio.
Nani amekuibia?
Na kibuyu.
Mungu wangu, mwanaume mimi sijui nimfanyeje? Yaani mwanaume sijui analaana. Sasa kwa nini wewe umempa?
Sijampa, nakwambia akanishikia kisu hapa. Hata kama ungekuwa wewe singempa.
Amekupolea wapi?
Pale kwenye chochoro sijui cha Bwashe pale.
Hebu nipeleke.
Siwezi kukupeleka. Yule ni mpenzi wako, wewe nenda kamalizane naye, sawa?
Bili nimemkuta.
Wewe ndo salamu ya kwenu. Hivi nyinyi watoto nje ya ndoa ambao mnakuwaga mnasumbua sana? Eh? Kwa nini unakuja kwenye mji wa watu bila salamu? Bili nimemkuta. Ovyo. Bili hayupo.
Wewe kibuyu wewe.
Mama mtu vipi? Mbona sikuelewi, unakuja wangu wangu ile unakuja kuimba taarabu vipi?
Naomba mzigo wangu.
Vipi mama mtu sikuelewi, unaona unaimba taarabu?
Naomba mzigo wangu.
Mzigo gani?
Afu kibuyu siku hizi naona unanipanda kichwani, sio? Mzigo unapola sio baki chochoroni. Alafu siku hizi naona ushaanza kuwapola marafiki zangu. Umebaki mpaka kuja kuwapola ndugu zangu.
Kumbe kibonge nyanya ndo ile swaiba yako. Da, necha mama mtu ile samani, dai yuko dani. Samee, sorry sana. Unajua tatizo nini mama mtu? Nimeuza kijola kimoja hapa ujue mama mtu.
Hebu leta. Kibuyu utalipa kwa hili. Yaani utanilipa pesa yangu.
Barida. Mama mtu da, mama mtu kajoli ujue da. Nilikukosea sana mama mtu da. Lakini vitu vinatingishika ujue mama mtu wangu mzuri ujue. Barida.
Kaenda.
Wewe mweusi kama ya Morogoro usiniletee utaila. Bili hayupo, alisema anakuja kwako. Tena kaondoka hapa jana usiku.
Kaja kwangu. Siku ya pili sijamuona kuja kwangu.
Endelea kushangaa hivyo voka chizi. Kaona jalala jipya. Wewe. Mimi ninachojua mdogo wangu uko kwako. Sasa unapokuja hapa unakuja kumuulizia Bili, mimi unanichanganya ujue. Unanivuruga.
Upo baba? Wewe usiniangalie hivyo wewe. Namtaka mdogo wangu. Kanitafutie uniletee hapa. Niangalie kwanza nyeusi kato pesa ruvu ovyo. Mguu kushoto tupu. Niletee mdogo wangu hapa.
Mikasa mikosi, mikasa mikosi, ah. Ushirikina, mikasa mikosi, mikasa mikosi, na ndugu kukatana.
Bilgea. Bilgea. We Bili!
Eh.
Chukua na nini na kuna nini hapo, chukua ukale.
Sasa tunasema tokea mwanzo.
Mbona pole?
Kwa hiyo
Basi. Aya. Shoga yangu. Nimekuita hapa mdogo wangu, nataka kuna kitu nikuulize. Maana tokea umerudi hamuelewani. Yaani sio watu wa kukaa sehemu moja. Naweza nikaa nimekaa mimi na mama tunapiga story, wewe ukija tu unaharibu mudi yote, kila mtu anaingilia njia yake. Shida nini?
Kwani dadangu ana matatizo ya kusahau?
Nikumbushe, labda nimezeeka.
Kwani mama mwisho sisi tuliongea nini?
Nikumbushe.
Nilikwambia hivi, kitu chochote kinachomhusu mama, mimi usinihusishe. Sasa tuliongea hivi, afu na leo pia unafanya nini? Wewe na mama yako kaeni, pigeni umbea, pigeni story. Mimi sitaki.
Hivyo mbona umekosa adabu? Mimi nipige umbea na mamangu? Aya, sawa, tuachane na niambie bwana. Maana naona mko sawa. Tokea umekuja, yani hamko sawa. Wakati mimi nilivyokuwa nakaa na mama tulikuwa sawa kabisa.
Nini maana kukwambia usinihusishe? Lazima.
Lazima mimi si dadako.
Mimi sihitaji kuzungumzia hivyo vitu.
Wewe. Kwani una matatizo gani wewe? Hatuwezi kukaa sehemu moja tukaongea kitu tukamaliza.
Nisikilize. Huyu mama yako ni mama yako wewe. Mimi hanihusu.
Si mamako yule.
Niache.
Wewe mbona jeuri sana wewe? Mwangalie mbicho wake. Ovyo. Na utakula polisi mjinga wewe.
Polisi yenyewe serikali, mimi wa serikali nitakula tu.
Mtu anamjeulia dadako hadi mamako. Yaani nyinyi
Bili. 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 Mbona unaonekana mtu mwenye mawazo? Hapo umefika, umekaa tu hapo, kwa nini usiingie ndani?
Sasa nawezaje kuingia ndani ya yale mhusika mwenyewe?
Lakini mlango upo wazi. Na hapa kwako kitendo cha kufika na kuingia ndani. Mimi nimetoka tu mara moja nimeenda chooni. Sasa ukikaa tu nje hapo.
Sawa, ulienda chooni lakini mimi nimefika vitu vyako sijaviona ndio maana nimekaa hapa. Sawa, kaa chini kuna kitu nataka kukwambia.
Aya, niambie.
Hiki kitu ninachotaka kukwambia usije ukaona labda na tabia mbaya au labda nimezoea. Hapana. Ila kiukweli tu kuna kitu kimenikera siku ya leo. Kwa hiyo sipo sawa. Kwa hiyo nimetoka huko nimekuja hapa nataka lale kwako.
Lale kwangu? Mbona sio kawaida kuja kulala?
Ndio maana nikasema aje usinichukulie vibaya au kanichukulia labda ni tabia yangu, kwa sababu najua ni mara yangu ya kwanza na najua uwezo ukanikatalia.
Najaribu kuishinda huzuni ila moyo bado unagoma, najikaza kisabuni ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea.
Mbona kupigia simu hupatikani? Eh?
Ushirikina unanitesa.
Au umekasirika na ile tukio la siku ile?
Hapana, mimi sijakasirika.
Kumbe nini?
Simu yangu mimi nimeweka bondi. Na pia nilijua kabisa lazima utahisi nimekuamini nimekasirika. Sio kasirikia mpenzi wangu. Ila tu ile hela ambayo ulitegemea kwako mimi nimekosa. Afu kwa zamu yangu ya umeme ndani. Kumbe sikuwa na hela nikaenda kuweka bondi.
Kwa hapa yenyewe najua mpenzi wangu umeniletea hela, kagomboe simu yangu.
Mimi sina hela.
Una hela?
Wewe umekosea. Kabla ya kwenda kuweka simu bondi, kwa nini usingenishirikisha?
Na kushirikisha vipi alikuwa zamu yangu ya umeme imekuja kugongewa mimi ndani wafu usiku?
Wewe ile siku amekugongea kuhusu masuala ya umeme, wewe kwa nini usingekausha?
Sasa mimi nakaushaje la kwa umeme zamu yangu mimi na hela sina.
Ungekausha, ungeona kama kuna mtu asingeweka umeme hata buku. Alafu asubuhi ungekuja kwangu mimi ningejua nenda kukopea wapi hela nikakupa.
Basi sawa. Mimi nategemea hela yako. Alafu siku ile ndugu wangu naona vumbi tu.
Yaani nilivyotoka pale hizo mbio. Hey, wewe acha tufanye kama unaona. Ah, sitosahau ile siku kwa kweli.
Lakini tungeumbuka.
Haijirudii. Mimi hela niliweka kwenye pochi. Afu yule mdogo wangu Biligea yule kapita nayo. Afu lijeuli, naenda muuliza mimi kuhusu hela yangu ananijibu shit. Na hapo ulikimbiaje?
Niondokaje? Kama ulivyoondoka wewe ndugu wangu. Kwenda kunachemea msala. Mimi nikasanuka nikasema mpenzi wangu ana hela kaondoka huyu. Mimi hapa sibaki.
Bora ulivyojiongeza. Maana ungeozeshwa vyombo.
Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayaona. Mikasa mikosi, mauaji yamejaa. Mikasa mikosi, ushirikina, umalaya. Mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli. Mikasa mikosi.
Wewe Jelo. Umefuata nini?
Kwa hiyo mwanangu, haujui unachokifanya?
Nenda kwenye pointi. Umefuata nini hapa?
Haujui ulichokifanya jana? Jana umelala unadabangua mtoto wa watu. Haujui? Kama hutaki mtaani pote wajue. Naomba jelo.
Jelo, hebu nisikilize. Je, ombea wako na uleta huku mimi siutaki. Weka kwambia nani hizo habari?
Nadhani unanielewa. Nikilala tu naweka rekodi. Nakuwa naangalia mtaani pakoje. Hata na panya akipita, kumbe panya amepita najua. Kama hutaki nikasema kwa dada yake, uletewe sikio hivi, naomba jelo.
Basi sikiliza. Sije nikija kusikia na jelo nakupa. Ila nikija kusikia, mimi na dada yake jua tuelewani ujue. Nikija kusikia tu, wewe ndio utakuwa umemwambia. Sasa nakupa jelo yangu. Usimwambie.
Leta jelo. Vipi babu, au unataka nikatae hilo jelo lako vipi?
Namshika
Nipe haraka mwanangu, vipi?
Potea.
Kadabangule vizuri. Wewe.
Hivi Kibuyu, mbona unapenda kunitesa sana?
Nakutesa na nini mama mtu?
Yaani umekuwa ni mtu wa kunikera kila siku. Mpaka najuta kwa nini sijui nikupenda.
Wewe unajua mazingira fulani ujue muuni mimi nilipenda ujue yani take life ujue. Afu mimi mama Kajoli ujue yani ile mimi nilipenda afu nazingatia mazingira fulani ujue muuni. Wewe mimi nilipenda ujue sichukulie poa. Wewe usichukulie poa mimi nilipenda ujue.
Hivyo nadhani wanaume wazuri siwaoni. Tena wapo wanaokuzidi mpaka wewe. Ila kwa kuwa tu nimekupenda, yaani umekuwa ni mtu wa kunikera kila siku Kibuyu.
Sasa nifikia huko sasa mama mtu eti kweli?
Sasa sikia Kibuyu. Mimi nilichofuata hapa ni pesa yangu tu.
Mimi si nakwambia nitalizingatia ile. Poa mimi mtu sasa tatizo nini? Mimi kuna auni wangu ile unajua nimekaa hapa kuna auni wangu ile wanataka kunipa issue, kuna mshamba mmoja hivi kamsebenze. Unajua mpaka sasa hivi ile simu haijaita hapa mimi mwenyewe sina kwala na buku tu yani.
Leta hiyo buku.
Barida.
Na hili buku ndio mwanzo wa kuanza kulipana deni letu. Na sitaki nikupigishe tena kelele kuhusu hela Kibuyu.
Mama Kajoli, unajua twenzetu ndichi ile ukanipe kimoja cha joto joto.
Kwa leo Kibuyu sitaweza kuingia ndani. Lakini katika ile 8,000 umenipa buku, nimebaki na kudai 7,000 na nitaendelea kukudai.
Ah, unamaanisha kweli yani? Mimi nitalikea hilo mama mtu, usiwazi. Nitalikea.
Naondoka.
Kajoli, mama mtu Kajoli. Da. Sema mama mtu wangu kapendeza katoka Shikopa. Wewe nadhani mtu mshamba mshamba ni yeye nikifungisha ile nikichukua vikwala zote yani. Sema mama mtu wangu yuko vizuri. Sema barida. Sema hajaingia na mchupa ujue, mchupa unajaa mchupa ujue. Da.
Wewe Sasampa. Njoo bwana, wai. Niambie shoga yangu. Maana umenitoa hai hai nimekuja. Una shida gani?
Nimekopa hela vikoba shoga yangu. Hivi ninavyokuambia kesho asubuhi wanakuja kubeba kila kitu.
Wanakuja kutaifisha. Pole shoga yangu. Lakini sasa hela ulivyokopa ulikula peke yako, hata shilingi 10 kunipa. Leo marejesho unanitafuta.
Shoga yangu acha kunisema basi. Kama unanisaidia nisaidie.
Kuongea mimi lazima. Ulivyokuwa una hela unabadilisha vijola shoga yangu, kumbe hela za vikoba.
Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kuloga, najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo unasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona mauaji yamejaa,